Waje? Eh? Sio unatoka huku unalia afu unaforce uingie ndani. Niambie huku kimekukuta nini? Eh? Wewe. Sasa wewe njoo ndani huku nielekeze. Kinachokuuliza haswa ni nini? Wewe. Toka nje kule na kuuliza kinachokuuliza nini au niambii. Mara umegeukia huku umegeukia huku. Sasa mimi naelewa nini? Nielewe lipi sasa?
Udogo njoo. Njoo. Udogo napita pita hapo, unajua kitaa cha nani hichi? Au nitaita dharau wewe?
Kwa nini ni blaza?
Huu ugomvi hujaanza hapo, umeanza tokea kwa wazazi wetu. Umesikia mtoto wa mama? Nitakatakata leo shingo afanza kwa kitafute mtoto wa mama kwenda. Afu nitawaua hichi kitaa.
Aha, kumbe shida ndo hiyo. Basi hapo hamna shida. Umenielewa eh? Maana yule anafuata nyendo za baba yake Mswati. Maana baba yake Mswati ni mtu wa jeuri, salau na yule mtoto kafuata hizo hizo nyendo. Sasa kwa kusema hivyo mwanangu, wala hakuna shida. Sawa eh? Eh, hamna shida. Wewe nenda kapumzike, mimi nitakwenda kumwelekeza. Wewe. Dogo, wewe dogo.
Kwa vipi bro, bado tunavamiana? Kwani kuna shido?
Hizo shido shido sijui nini mimi nishazipitia mara nyingi. Ikijirudia tena na kuadabisha.
Kuhangaika kwangu huku. Ila mmoja nilishampenda. Sawa, na nishajichanganya. Watajua wenyewe. Wao wenyewe ndio wamejichanganya. Wote walikuwa wananitaka. Nimeshapata mafanikio yangu, basi watajijua wenyewe na maisha yao.
Mswati, mimi nimekuita hapa. Lengo langu ni kujua kwamba kwa nini kuna jambo nimelisikia. Kwanza kuna jambo nimesikia ambapo wewe na kaka yako mna matatizo. Nimesikia huko nikuzisikia. Sasa leo nataka uniambie tatizo kubwa ni nini mpaka mnafikia sehemu wewe na ndugu yako au kaka yako huyu hamuelewani? Tatizo ni nini?
Kwa hiyo mambo mengi tutayafanya, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Lakini pia nafurahi sana, nafurahi sana tena sana. Kwa hiyo mambo mengi tutafanya, usiwe na wasiwasi na mimi.
Kweli? Unajua nini Maya? Hizi ndevu zako zinanikosha. Sasa usije kunichiti. Oho, mimi ndo nakwambia hivi.
Mimi niko pamoja na wewe.
Sawa.
Sasa naondoka vitu vyangu vile. Baby, tutaonana.
Bye.
Ah.
Basi baby baby nipo tam na nusu. Basi baby baby nipo tam na nusu. We we we. Basi baby baby nipo tam na nusu. We. Basi baby baby nipo tam na nusu. We we we. Nishajiandaa nishakula mpepe, safari vitano neza nita machete. Baby we, punguza makeke kwani suni tu na kuvisha pete. Sijatosheka mimi naomba nipe, ile michezo mimi nataka nipe. Aga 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 nipe.
Sasa ndio umefanya nini sasa? Nini umefanya? Sasa kuanzia leo mimi na wewe, yaani utaniona tu kama unavyoona maji ya bomba yakitoka kwenye bomba lake. Wewe vipi wewe mwanamke gani sasa? Mambo gani unafanya?
Ina maana ulichokifanya mwenyewe unakijua. Endelea na maisha yako.
Kumbe tatizo ndio hilo. Sasa mkae sasa muyamalize. Umeelewa? Nataka ukae sasa na ndugu yako muyamalize. Kwa sababu ya mambo haya yakiendelea kuwa hivyo, hii tatizo ni dogo tu. Umeelewa vizuri? Sawa.
Sawa.
Basi mimi naona sio tatizo kubwa. Sawa.
Basi hamna shida.
Hamna shida eh? Basi sawa.
Mimi nitakaa, tajaribu kuyazungumza, tutayaongea, tutaona tunafikia wapi.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nashukuru sana kwa kunisikiliza. Basi sawa, ndio hilo tu.
Hamna shida. Haya, sawa.
Kama hizi hapa, kama ulivyonishauri kwamba hizi lazima ziongezeke.
Hizi inabidi kuongeza kama pisi 4 au 5.
Pisi nne. Katoni nne, sio pisi nne, katoni nne, si ndio?
Katoni 4 itakuwa vizuri zaidi.
Ziwepo na pia yani usikose kuandika kile kinachokuwepo kwenye daftari kwamba mteja anasema mbona hiki hakipo, unakiorodhesha kabisa, tunaweka tunajua nini kwamba next week akija mali anaikuta.
Na shida, nahitaji kanzu za mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 7.
Ndio. Miaka 7.
Eh, ya.
Kanzu, nusu kanzu, kanzu.
Yaani kanzu yenyewe.
Kanzu.
Eh, ndio.
Sasa kwa sasa hivi bana, si kanzu tumemaliza.
Okay.
Ushafahamu eh? Na tulikuwa nazo hapa ila tunajaribu kuzani ndani ya wiki inayofuata, si ndio?
Ndio. Okay. Ndio, ndio.
Huo mzigo utakuwa nao.
Aha, ndio.
Umeelewa eh? Na usisite kuja hapa na mali tutakuwa nazo, show yangu ndio uchangie. Na pia nataka nikudirect sehemu moja kwa duka la tatu hapo kwa mshikaji wangu naye.
Ndio.
Naye mizigo hiyo naye amefungua fungua, jaribu kubadilisha.
Hapa kati.